Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana wewe ambaye umebonyeza subscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV, na wewe pia unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye umeweza kutuma comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment yako, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Leo nimekuletea taarifa kubwa zaidi kuhusiana na wachezaji watatu ambao rasmi sasa klabu ya Simba imeweza kuachana nao, lakini pia nitakuletea taarifa ambayo inahusisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikiwa tayari wamekwisha kumaliza pre-season pale nchini Misri na sasa wameweza kurejea rasmi nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022 2023. Karibu sana niweze kukujuza sasa taarifa hizi kwa undani zaidi. Tuanze na taarifa hii ambayo tunaambiwa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi umefikia makubaliano ya kuweza kuvunja mkataba wa wachezaji watatu ambao ni Meddie Kagere, Chris Kope Shimba Mugalu pamoja na Tadeo Lwanga. Makubaliano hayo wameafikiana makubaliano hayo baada ya kuzungumza na wachezaji hao baada ya kuonekana kutokufanya vizuri kwa msimu uliopita na kusababisha kelele nyingi kutoka kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa soka. Hata hivyo, Meddie Kagere, Tadeo Lwanga pamoja na Chris Kope Shimba Mugalu ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa na mafanikio makubwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya kuiwezesha klabu hiyo kutoa ubingwa mara 4 mfululizo. Hata hivyo, baada ya mazungumzo na wachezaji hao hatimaye wameweza kuwafikia na makubaliano hayo ya kuweza kuvunja mkataba wao rasmi kwa kuzingatia maslahi ya pande zote mbili, kwa maana ya maslahi ya upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia maslahi ya wachezaji ambao wanaweza kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuweka picha za wachezaji hao, lakini pia imeweza kuwaaga na kuwaambia kwamba tunawatakia kila laheri huko mwendako. Na kwa taarifa zaidi basi endelea kufuatilia Zoomer Online TV ili uweze kufahamu. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, tayari wachezaji hao walikuwa na ofa ambazo ziko mezani kwao. Kwa huenda tukasikia Meddie Kagere amesajiliwa na klabu fulani au Tadeo Lwanga, lakini yote hayo utaendelea kuyapata kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini tukiachana na habari hiyo, basi tuangazie habari ambayo inasema kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kurejea rasmi sasa nchini Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajiandaa huku wakiwa na siku ama wakiwa na wiki ya Simba kuelekea ile siku ya Simba ambayo itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Kikosi hicho ambacho kilikuwa nchini Misri kwa ajili ya pre-season tayari kimefika nchini Tanzania, ikiwa kiliwakosa baadhi ya wachezaji ambao walihusishwa zaidi na majukumu ya timu ya taifa, hivyo hawakuweza kupata nafasi ya kwenda kushiriki na wenzao pre-season pale nchini Misri. Kwa sasa Simba imekwisha kusajili baadhi ya wachezaji kutokea nje, huku bado ikiendelea kuzungumza na kusema bado usajili wao unaendelea. Ni nani atasajiliwa? Sisi Zoomer Online TV tutakuwa tunakuletea taarifa hizi kwa undani zaidi. Cha msingi hakikisha umesubscribe, umegusa alama kengele, alafu unakuwa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Kwa uchache sana naomba nipitie comments za wadau wetu ambao wamezituma kupitia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Eliki Faraji. Eliki anasema wana Simba msimu huu ni raha kweli kweli, viongozi wa Simba hongereni kabisa, tulichokuwa tunakisubiri tumekiona. Mo hongera, turudi kwa kiwango chetu. Haya, asante sana Eric. Huyu anaitwa Shadrack Julius Kaboya anasema Manzoki imeshindikana tu. Haya. Ameweza kusema hivyo, lakini taarifa ya Manzoki tunayo, tutakuwa tunakuletea mtazamaji wa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Rashid Hassan anasema mnyama anatisha, ananguruma. Haya, asante. Huyu anaitwa Anafi Hassani anasema anaitwa Anafi, tunamtaka namba 9 awepo. Haya, atakuwepo bila shaka. Huyu anaitwa James Bundala anasema Kagere kafanya makubwa Simba, hivyo astaafu Simba. Haya, tayari Kagere amekwisha kuondolewa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Haya, huyu anaitwa Rabson Trifo anasema aliyebaki ni Lobi Manzoki tu, hakuna mwingine, ndo tunafunga naye usajili. Haya, asante. Taarifa ya Robi tutakuletea. Wewe unaitwa Philbert Mkali anasema we jamaa nakukubali sana, vipi kuhusu jezi, lini zinatoka? Haya, na mimi nakukubali pia Philbert, nitakuletea taarifa hiyo, usijali, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Taarifa hiyo niko nayo mezani na punde nitakuwa nakuletea. Huyu anaitwa Ali Abdallah anasema tunataka wamtangaze, kama sijakosea ndicho alichokimaanisha, wamtangaze Manzoki. Haya, asante. Waitwa William Poneka anasema maneno maneno, Manzoki mpaka lini? Haya.
Huyu anasema Bon Mwakisu anasema mleteni huyo mwamba ni moto sana. Haya, asante sana Boni. Huyu anaitwa Ben Joseph Msengezi kutokea Mbeya. Happy Simba Day 2022. Kazi nzuri hiyo, kazi nzuri Babra, kazi nzuri Zoomer Online TV. Nasubiri maizawadi. Usijali tena, naomba uniwekee namba yako ni kujuze namna gani ambapo unapata zawadi yako kutoka Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Shabani Mohamed anasema Shebi Hasla Morogoro, Simba inatisha kaka Luis akirudi tunafunga usajili na iona nusu fainali kafu bila pingamizi. Haya, asante sana Shabani, umeweza kuhitimisha hivyo comment yako. Basi nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, umegusa alama ya kengele na kuhakikisha kwamba unaweka comment yako, na mimi moja kwa moja nimeweza kusoma comment yako sawa na vile ambavyo umeituma. Kwa sasa nikutakie tu utazamaji ulio mwema kabisa.